Shida ni kwamba akija kuoa anatangaza, akiacha hasemi.
Nimwezesha mwenyewe. Kwenye kuacha sikujua.
Sisi tunajua.
Sijui nani yule yule yule.
Yule yule mwenyekiti wangu.
Ah, subutu.
Mwenyekiti hawezi kusema, tuendelee.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Kwa wasionifahamu, mimi naitwa Karigo Godson Karigo. Ni mwenyekiti wa chama kinachoitwa Tanzania Football Supporters Association. Kimesajiliwa halali kabisa na mamlaka zinazosajili vyama vya michezo. Sisi kazi yetu ni moja tu, sapoti ya timu za taifa za mchezo wa mpira wa miguu. Baadaye tutaenda kwingine, lakini mpaka sasa hivi ni timu za mpira wa miguu za taifa. Ahmed anafahamu vizuri kwa sababu mmoja wa wanachama waanzilishi ni yeye Ahmed na Ndimbo. Tulianza nao miaka hiyo 2013. Anakumbuka vizuri. Na ndio chama kilichompa mke. Na harusi tulimwezesha sisi supporters.
Ulikuwa hujaja mjini.
Nashukuru sana Ndimbo kwa kazi nzuri mnayoifanya ya kusaidia timu yetu ya taifa hasa katika uhamasishaji, na wasemaji, maafisa habari wa vilabu, mnafanya kazi nzuri kwa kweli. Si mechi hii tu, mechi zilizopita pia nimewaona mkiwa mnahamasisha kwa kiwango cha hali ya juu sana. Ndugu zangu waandishi wa habari, sio Karigo aliyesema, FIFA na waliotengeneza mpira wa miguu walisema mambo mawili. Kitu cha kwanza walisema home ground advantage, na cha pili wakasema shabiki ni mchezaji wa 12 uwanjani. Kwa hiyo ukiwa na mashabiki wachezaji 11 pale jukwaani, kuna mchezaji wa 12. Sasa tusipokwenda sisi uwanjani, ina maana tumewaachia vijana peke yao 11 wapigane vita ambayo ni ya taifa. Sio sawa. Vita ya taifa tunatakiwa tupigane wote kwa pamoja. Ambao hamkuwepo, sisi tulioshuhudia vita ya Uganda, Mwalimu Nyerere alikusanya mpaka kuku walikuwa wanachukua.
Twende vitani.
Watu wanachukua kuku, wanadoneti, mwenye ng'ombe, mwenye mbuzi, mwenye kondoo, mwenye debe la mahindi, mwenye kibaba cha unga, vitu vyote vile vilikwenda vitani, na ndiyo sababu tulifanikiwa kushinda pamoja na kwamba Idi Amin alikuwa anasaidiwa na nchi ya Libya ambayo ilikuwa wakati huo ni tajiri na ina teknolojia kubwa. Sisi tukiwa hatuna teknolojia kubwa tunaishinda vita ile kwa sababu ya umoja.
Mwenyekiti, samahani, hao kuku walikuwa wanapigana au
Ninaomba umoja mkubwa sana.
Swali zuri.
chakula?
Chakula.
Ah.
Kwa hiyo yani yoyote chochote kilichokuwepo, silaha yoyote iliyokuwepo, una kuku, una mbuzi, una nini, unaenda mstari wa mbele kule, wanajeshi wanakula.
Wanajeshi walikula vizuri.
Sasa leo sisi hatutachanga kuku, tunatakiwa twende uwanjani. Lakini tukienda uwanjani tusiende tu, yani hata hapa leo kidogo na nasikitika. Itakiwa wote sasa tuwe blue, sababu hatuna miiko, hatuko uwanjani kwamba watu wa press msionyeshe mapenzi. Leo ilitakiwa wote sisi katika jambo hili tuvae hivi, tuonyeshe support. Kwa hiyo la kwanza tunatakiwa tujae uwanjani, lakini la pili, Waswahili wanasema ndege wanaofanana ndio wanaoruka pamoja. Tuje tumevaa jezi za timu ya taifa. Tumepewa habari njema kwamba hata bei yule mtengenezaji wa jezi aliyepewa kandarasi na federation ameguswa na jambo hili, ameshusha bei. Sasa ni kwa nini tuende tena tumevaa t-shirt ya Dolphin sijui ya nini ya nini? Tunatakiwa tuende tumevaa jezi zetu. Na nichukue fursa hii kuwaomba kama alivyoombwa Bwana Ahmed kwamba wafanyakazi wake awafanyie mipango. Niombe wakubwa wa mataasisi, tunayo mataasisi makubwa yenye fedha, wawanunulie wafanyakazi wao jezi, hata kama hata kuja uwanjani. Nimewahi kuiona mahali pengine huko duniani, siku timu yao ya taifa inapocheza, taasisi zote, unaingia kwenye benki, wafanyakazi wote wamevaa jezi ya timu ya taifa. Siku hiyo uniform inawekwa pembeni. Unakwenda hospitali, unakuta madaktari amevaa jezi yake ya timu ya taifa, juu kaweka joho lake la kidaktari. Unakwenda mahakamani, unamkuta jaji kavaa jezi ya timu ya taifa, kapiga na joho lake la ujaji. Hii Inaonyesha kwamba hawa watu wako pamoja. Ina maana hata malaika wa kutoka kwa Mungu akipeleka ripoti, kama wanachukua picha wanampelekea Mungu, wanamwangalia watu wako hawa watu wote leo blue. Mungu naye anaona hata hawa watu wameshikana sana, hebu leo washinde hawa watu. Unakuta tunampiga Kongo kirahisi kwa sababu ya umoja wetu. Lakini kuna jambo lingine ambalo nataka niliombe katika viongozi wetu. Mama Samia ameonyesha nia. Tumekwenda Kongo kwa raha kubwa kabisa. Na sio mara ya kwanza. Mimi nimekwenda mechi nyingi, takriban zote. Mama anatupa ndege, mtambo wa hatari. Kongo tumekwenda na Max 9. Wale watu walikuwa wanashangaa, wanasema hii Tanzania mko Afrika hii au nyewe wenzetu mko Amerika?
Au wa Brazil.
Maana unateremka na Max 9 pale 737, unajua ni series mpya kabisa ya Boeing. Alafu eti imeleta wachezaji na mashabiki, tunaenda kucheza mpira, alafu yenyewe inaenda kuoshwa pale inasubiri. Tukimaliza ngoma tunakula mchuma tunarudi. Kwa hiyo mama ameonyesha nia, ameonyesha njia, na mama anatoa mpaka hela kwenye goli, ananunua goli. Mliona siku moja mtu kutoka sijui nchi gani anaomba asema, Mama Samia na sisi hizo hela utupe na sisi tukishinda. Yaani anashindwa kumuomba rais wake, anakuja kumuomba rais wetu sisi. Ni kuonyesha kwamba sisi tuko sawa sawa na mama yuko sawa sawa, analitaka jambo. Sasa nilikuwa naomba na viongozi wengine, wakuu wa mikoa, ndugu yetu Chalamila hapa, ikiwezekana mabasi mawili matatu watoke pale ofisi ya mkuu wa mkoa, watu wamevaa jezi waje uwanjani.
Eh,
Ndugu yetu Makonda yuko Arusha, tena alikuwa mwenyekiti wa kamati ya Saidia Stars ishinde. Zitoke basi mbili tatu kule Arusha, zitoke basi kwa Mtanda Mwanza kule, wamevaa jezi zao wanakuja. Niliona bwana Andengenye, mzee wetu Andengenye, mkuu wa mkoa wa Kigoma, sio? Alitoa basi kutoka pale sijui manne matano kwenda Mbeya wakati Mashujaa inafanya playoff ya kupanda daraja. Why not kuja kwa ajili ya timu yetu ya taifa? Kwa hiyo ikifanyika zoezi kama hili, ikawa nchi nzima, wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa, taasisi zote tukaungana, wakubwa wa taasisi wakawalipia watu wao ambao labda uwezo kidogo, lakini wakatoa ruhusa, lakini wakawavalisha na mavazi ya jezi ya timu ya taifa kutoka Sunderland. Hii itakuwa imetusaidia sana. Hata Wakongo, unajua ukiongea na wachezaji wanakuambia kabisa, bana niangalie ile nyomi mle, hata danadana anashindwa. Watu walivyojaa na wanavyochagiza timu yao wanavyoianikiza. Kwa hiyo niwaombe waandishi wa habari tufikishie ujumbe kwa viongozi. Mama hawezi peke yake, lazima tumsaidie, na ndio maana unaona sisi tunaifanya hii, na viongozi wengine wa chini huko wilayani, sijui wapi, watusaidie, walete watu katika jambo la kitaifa, tu qualify twende Morocco mwakani. Jamani, kunakuwa na raha kule. Kuna raha, lakini kuna jina kubwa la taifa letu tukienda pale. Tulikuwa tunakuwa wanyonge miaka ya nyuma, timu yetu hai qualify AFCON, ilikuwa ni unyonge wa leo. Sasa hivi sasa tumeanza kuzoeleka mechi hii jamani, bado sisi tuko vizuri. Mimi sidhani kama kuna mtu mwanaye anaweza kuwa wa pili darasani afu ashike fimbo amchape, kama mtoto wewe pumbavu sana, umekuwa wa pili. Wa pili bado ni nafasi nzuri, sisi tuko wa pili. Kwa hiyo bado tuko na nafasi, tushikane, tupigane, tuweze kushinda. Salamu alaikum, mimi yangu ni hayo.
Mjomba umesahau kusema kama mimi mkoa wako. Nimekusubiri mpaka.
Mtoto wa dadangu, lakini kakata kamba.
Asante.